Hii maneno ya dynasty sisi hatukuwa nayo. Hii maneno ya hustler sisi hatukuwa nayo.
Wengi wanamfahamu kama Ling'ina.
Tamu yake ya mwisho ndio tukaona salamu zikianza. Mbona hii salamu haikuweko mwaka wa 2014?
Amesetiri misimamo mikali kwa kauli anazozikata.
Was it necessary for us to spend the hundreds of millions that was spent to bring that crowd that we saw in Bukhungu to just take them through a document that they did not even have a copy of that document? Was it necessary? Whether that money was from the county government or that money was from the national government.
Mara si haba hafichi hisia zake, hususan kwa wale anaohisi kuwa wanafanyia mzaha kauli anazodhamini.
Omundu nakhusabira ikura Bukhungu nende niyetsele Nebushiri, oyesya wina? Shoyesya witsirano. Mtaka cha mvunguni lazima afanye nini? William Ruto ameinama ama hajainama? Nyinyi mtasupport William Ruto?
Na mara nyingi hakubali kudhalilishwa hadharani.
Kidero yuko wapi na pesa yetu? No, no, let me tell you, Governor, I have a lot of respect for you, but the lack of concern for the only economic pillar in Mumias, wewe unatupilia macho you. No, it is not you. No, acha wewe.
Vita vyake katika mzozo wa kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias na uwiano wake wa karibu na wapiga kura ukamtunuku miaka 15 uongozini. Kwa sasa amefunga ukurasa wa siasa za ubunge wa Mumias Mashariki, huku wandani wake wakilaani hatua hiyo.
Sisi hatutakubali Washiali atuache kwa barabara, Washiali atuache kwa mataa, Washiali atuache mahali penye hatuoni, aanze tu kusema ameacha kiti.
Kwamba Benjamin Washiali, tungali tunakuhitaji, rudi kwa kiti yako chini, maana hatuna mtu mwingine.
We umetuacha tu hivyo, tutaenda wapi? Tutaipeleka wapi? Na umetuelekeza wapi?
Je, ni nini kilichomshawishi kukata kauli hiyo? Ungana nami Collins Chibole nikikuletea tawasifu ya kisiasa ya Benjamin Njomo Washiali, mbunge awamu ya tatu, eneo bunge la Mumias Mashariki, na ambaye alihudumu kama kinara wa bunge la kitaifa.
Abebushiri mulembe! Abebushiri mulembe! Musangalire khundala.